Wewe Mungu uliahidi, nitasikia toka mbinguni.
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daniel Sillo amewataka vijana kutoshawishika na hamasa za uvunjifu wa amani zinazosambazwa kupitia mitandao ya kijamii na kwamba vitendo hivyo vinaweza kusababisha madhara makubwa kwa taifa, ikiwemo kuvuruga shughuli za kiuchumi na kutishia usalama wa nchi. Akizungumza na mamia ya wananchi wilayani Babati mkoani Manyara katika maombi maalum ya kuliombea taifa, Sillo amesisitiza umuhimu wa wananchi hususan vijana kuendelea kulinda na kudumisha amani iliyopo nchini, wakati ambapo viongozi wa dini akiwemo Matthew Jacob wamewakumbusha vijana wajibu wao wa kulilinda taifa. Hii ni ripoti zaidi kutoka mkoani Manyara.
Ili mikusanyiko kama hii iendelee kuwepo ni pale ambapo nchi yetu itaendelea kuwa na amani, itaendelea kuwa na upendo na mshikamano. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wetu, hasa vijana. Siku hizi vijana wengi tuna simu hizi za simu janja. Humo ndani kuna mambo mengi yanapita, kuna hamasa nyingi zinatembea. Niwaombe sana tuzingatie maelekezo ya viongozi wetu wa dini ya kudumisha amani, ya kudumisha upendo na mshikamano katika nchi hii. Ndugu zangu, nchi hii ikivurugika hakuna ambaye yuko salama. Wewe kijana hutakuwa salama, wewe mama hutakuwa salama, wewe baba hutakuwa salama, wala wewe babu hutakuwa salama. Kwa hiyo ni jukumu letu sote kuzingatia mahubiri ya viongozi wetu wa dini, kuzingatia nasaha za viongozi wetu wa mila, kwamba tunatakiwa tupendane na kudumisha amani ya taifa letu. Bila amani yote hayatafanyika. Kwa hiyo ombi langu kwenu siku ya leo, na kwa kuzingatia mahubiri ya Baba Askofu na kila mchungaji aliyeomba, mnakumbuka mambo aliyofanya eneo hili, ni kudumisha amani, upendo na mshikamano wa taifa letu. Tuombee viongozi wetu wa serikali, tumwombee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi kubwa ya kuliunganisha taifa. Kwa kila mmoja amwombee rais wetu. Tumwombee makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Balozi Emmanuel Nchimbi. Tumwombee waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba. Tumwombee spika wa bunge, kwa sababu bunge lina kazi ya kutunga sheria, serikali ina kazi ya kutekeleza hizo sheria ambazo zimetungwa na bunge. Lakini pia tuombee mahakama. Nimefurahi leo sana, leo nimefurahi sana mahubiri ya askofu. Alikuwa anapiga serikali, anaombea bunge na mahakama. Mahakama ina kazi ya kutafsiri sheria na kutoa haki. Kwa hiyo mihimili yote mitatu inategemeana. Bunge inatunga sheria, serikali inatekeleza sheria, mahakama inatafsiri sheria na kutoa haki. Kwa hiyo tuombe mihimili yote ya dola ili itimize wajibu wake kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania, vizazi vya leo pamoja na vizazi vya kesho na kesho kutwa.
Na washauri vijana wawe watulivu. Mafanikio hayaji kwa vurugu, kwa bwembe za ajabu ajabu. Mafanikio yanakuja kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Maisha yetu maisha ya amani, tuishi maisha ya utulivu, lakini pia tuheshimu mamlaka ya usalama wa nchi yetu. Vinginevyo, ndugu zangu wapendwa wananchi mlioko hapa na mgeni rasmi, bila kuwa na amani ya nchi, bila kuwa na utulivu katika nchi hii na bila kuwa na usalama katika nchi yetu, hatutakuwa hata na muda wa ibada za kanisa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.